Akawaambia masahaba wenzake, faqra'u in shi'tum, mukipenda basi someni. Akasoma sura ya 30 aya 30, fa aqim wajhaka lid-dini hanifa fitrata Allahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqi llah dhalika ad-dinu al-qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamuna. Sadaqa Allahu al-azim. Basi uelekeze uso wako katika dini ambayo inakwenda sambamba na jimbile la mwanadamu, yaani huu Uislamu ndiyo dini ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoliumbia jimbile la mwanadamu, na wala hutoweza kukuta mabadiliko yoyote yale katika jimbile lake mwanadamu, isipokuwa yeye amepambiwa lile jimbile la Uislamu. Dhalika dinul qayyimu, hii ndiyo dini iliyokuwa sawa. Walakinna akthara nnasi la ya'lamuna, lakini wengi katika watu hawajui. Kwa hiyo kama mtoto atazaliwa baba yake akawa ni Muislamu na mama yake ni Muislamu, au yule mtoto akazaliwa baba yake si Muislamu na mama yake si Muislamu, au yule mtoto akazaliwa mama yake ni Muislamu na baba yake si Muislamu, au yule mtoto akazaliwa baba yake sio Muislamu na mama yake ni Muislamu, mtoto huyo akizaliwa hazaliwi na dini nyingine isipokuwa yeye anazaliwa hali ya kuwa yeye ni Muislamu, kwa sababu ndilo jimbile ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alilotupambia nalo. Na ndiyo maana hakukubaliki wewe kuwa muumini wa dini hizo mpaka kwanza wakubadilishe, wakutoe, wakubatize. Maana yake wanakuhamisha sasa katika maumbile ya asli ya imani ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kukupeleka sasa katika dini nyingine. Jina hili au neno hili assalamu ni katika lugha ya Kiarabu. Katika lugha ya Kiswahili maana yake ni amani, kunyenyekea, kutii na kujisalimisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jina hili assalamu ni katika lugha ya Kiarabu. Jina hili assalamu linakuwa ni jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala 99. Hili linakuwa ni jina la sita katika majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala 99, katika sifa zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala 99. Jina hili linakuwa ni la sita. Allahu Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Malik Al-Quddus As-Salamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya kitabu chake kitukufu Al-Qur'anul Karim katika sura ya 59 Suratul Hashri aya ya 23 anasema huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu, yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni yeye tu. Al-Maliku, mfalme, Al-Quddusu, mtakatifu, Assalamu, mwenye amani na ndiye mtoaji wa amani. Kwa hiyo jina hili Assalamu linakuwa ni jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika sifa zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala 99. Wapenzi watazamaji wa televisheni yetu, jina hili Assalamu, Bani Israili katika lugha yao ya Kiebrania wanalitamka Ashalom. Wao wanalitamka kwa shini, Ashalom. Waarabu wanatamka kwa sini. Mahali ambapo Waarabu wanapotamka kwa harfu ya sini, Bani Israili wao mahali hapo watatamka kwa harfu ya shini. Na mahali wanapotamka Bani Israili kwa harfu ya shini, Waarabu wao wanatamka kwa harfu ya sini, lakini tafsiri yake na maana yake katika lugha nyingine inakuwa ni moja tu, kwa sababu hawa wote ni watoto wa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Na ndiyo maana wataalamu wa lugha hizi mbili wanaziita Semitic languages, ni lugha za watoto wa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Waarabu ndio kizazi cha Nabii Ismail alayhi salatu wassalam, na Bani Israil ndiyo kizazi cha Nabii Yaqub alayhi salatu wassalam, mtoto wa Nabii Ishaq alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo unakuja kukuta ya kwamba Bani Israili neno hili au jina hili assalamu wao wanalitamka ashalom. Kiswahili amani, kunyenyekea, kutii na kujisalimisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika kitabu kitakatifu Biblia, katika kitabu cha Waamuzi katika sura ya 6 aya ya 22 mpaka aya ya 24, ukurasa 255, aya hiyo inasema, Gideon akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideon akasema, ole wangu, ee Bwana Mungu, kwa kuwa nimemuona Bwana uso kwa uso. Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, hutokufa. Ndipo Gideon akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaiita jina lake Yehova Shalom. Nayo ipo huko hata hivi leo katika Ofra ya Waabiezeri. Gideon ni mmoja katika waamuzi. Waamuzi ni wale watu 70 aliyowachagua Nabii Musa alayhi salatu wasalam ili wapate kuliongoza taifa la Bani Israeli katika misingi ya haki, sheria na hukumu kwa kutumia kitabu kitakatifu Taurati, baada ya kuondoka kwake yeye Nabii Musa alayhi salatu wasalam katika mgongo wa ardhi. Gideon akaona, alipojua ya kwamba huyu aliyesimama mbele yake ni malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliogopa. Ndipo malaika akamwambia, amani iwe pamoja nawe. Maana yake katika lugha ya Kiarabu alimwambia assalamu alaikum. Katika lugha ya Kiebrania alimwambia ashalom alaikum. Kiswahili, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako. Gideon, inasema aya hiyo, akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaiita jina lake Yehova Shalom. Neno hili Yehova lina herufi 4, ya hu wa hu. Wenyewe Bani Israeli wanatamka Yehowa Ashalom. E Mwenyezi Mungu, wewe ni amani. Jina hili Assalamu ni katika lugha ya Kiarabu, katika lugha ya Kiebrania ni Ashalom. Kiswahili amani, kunyenyekea, kutii na kujisalimisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ndivyo tulivyofahamishwa kupitia kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim na kupitia kitabu kitakatifu Biblia, ya kwamba jina hili Assalam katika lugha ya Kiarabu na katika lugha ya Kiebrania ni Ashalom. Kiswahili amani, kunyenyekea, kutii na kujisalimisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Twafahamishwa ya kwamba ni jina la sita, ni sifa ya sita ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala 99. Sasa napenda tumuulize Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, atuonyeshe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atuambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atufahamishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jinsi alivyotaka, alivyowaelimisha watu wa umma zilizotangulia Kabla hajafika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alifundisha nini huko? Katika kitabu cha Nabii Isaya alayhi salatu wassalam, katika Isaya sura ya 57 aya ya 19 ukurasa 759, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Nabii Isaya alayhi salatu wassalam, anamwambia mimi nayaumba matunda ya midomo, mimi nayaumba matunda ya midomo. Aman, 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 kwake yeye aliye mbali na kwake yeye aliye karibu, asema Bwana, nami nitamponya. Maneno haya anazungumza Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, anamwambia Nabii Isaya alayhi salatu wassalam ya kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye Nabii Isaya pamoja na watu wa umma wake, Mwenyezi Mungu anakuumbieni nyinyi matunda ya midomo, muyatamke matunda hayo ya midomo katika midomo yenu, katika vinywa vyenu, museme nyinyi aman, aman, aman. Katika Biblia ya lugha ya Kiebrania maneno haya yameandikwa ashalom, ashalom, ashalom. Katika Biblia ya lugha ya Kiarabu imeandikwa assalam, assalam, assalam. Kiswahili amani, kunyenyekea, kutii na kujisalimisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili linakuwa ni jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika sifa zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala 99. Hivi ndivyo wakati wa Nabii Isaya alayhi salatu wasalam ulivyokuwa, ili mpate kuwa nyinyi ni watu mliokuwa na amani, mliokuwa na salama, mlionyenyekea na kutii na kujisalimisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati wa Nabii Isaya alayhi salatu wasalam ulikuwa hivyo. Tunakwenda katika wakati wa Nabii Danieli alayhi salatu wasalam, tunauangalia wakati wake ulikuwaje. Katika Danieli sura ya 10 aya ya 19, Danieli sura ya 10 aya ya 19 ukurasa 904. Nabii Danieli alayhi salatu wasalam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoona ya kwamba ameishiwa na nguvu, akamtuma malaika aende kwa Nabii Danieli alayhi salatu wasalam. Alipofika akasema, e mtu upendoe sana, usiogope, amani iwe pamoja nawe, uwe na nguvu. Naam, uwe na nguvu. Malaika alipofika kwa Nabii Danieli alayhi salatu wasalam, akamwambia amani iwe nawe. Katika lugha ya Kiebrania imeandikwa ashalom alaikum. Katika lugha ya Kiarabu imeandikwa assalamu alaikum. Katika lugha ya Kiswahili amani iwe nawe. Hili linakuwa ni jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala 99. Nabii Danieli alayhi salatu wasalam anafikishiwa jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na malaika. Huu ulikuwa ni wakati wa Nabii Danieli alayhi salatu wasalam. Tunakwenda katika wakati wa Nabii Ayubu alayhi salatu wasalam. Katika Ayubu sura ya 22 aya ya 21 mpaka aya ya 22 ukurasa 531. Aya hiyo inasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Nabii Ayubu alayhi salatu wasalam, mjue Mungu sana ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Uyapokee tafadhali maneno yatokayo kinywani mwake na mafunzo yake uyaweke moyoni mwako. Maneno haya anaambiwa Nabii Ayubu alayhi salatu wasalam, mjue Mungu sana ili uwe na amani. Hili ni jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika Catholic Marginal Note on the Book of Job wameandika, mjue Mungu sana ili uwe Muislamu, ndivyo mema yatakavyokujia. Uyapokee tafadhali maneno yatokayo kinywani mwake na mafunzo yake uyaweke moyoni mwako. Nabii Ayubu alayhi salatu wasalam wakati wake ulikuwa hivyo, anafikishiwa lile jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Aman. Katika lugha ya Kiebrania Ashalom, katika lugha ya Kiarabu Assalam. Ndivyo mema yatakavyomjia, ayapokee maneno yake yatokayo kinywani mwake na mafunzo yake ayaweke moyoni mwake. Huu ni wakati wa Nabii Ayubu alayhi salatu wasalam, ulikuwa hivyo. Tunakwenda katika wakati wa Nabii Musa alayhi salatu wasalam. Tunauangalia wakati wa Nabii Musa alayhi salatu wasalam ulikuwaje. Katika kitabu cha Waamuzi sura ya 6 aya ya 22 mpaka aya ya 24, ukurasa 255. Aya hiyo inasema, Gideon akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideon akasema, ole wangu e Bwana Mungu, kwa kuwa nimemuona Bwana uso kwa uso. Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe. Gideon ni mmoja katika waamuzi. Waamuzi ni watu ambao aliwachagua Nabii Musa alayhi salatu wasalam, walikuwa ni 70 wale, ili wapate kuliongoza taifa la Bani Israel katika misingi ya haki na hukumu na sheria kwa kukifuata kitabu kitakatifu Taurati. Baada ya kuondoka kwake yeye Nabii Musa alayhi salatu wasalam katika mgongo wa ardhi, malaika anamwambia Gideon, anamwambia amani iwe pamoja nawe. Katika Biblia ya lugha ya Kiebrania imeandikwa ashalom alaikum, kwamba malaika alitamka kumwambia Gideon ashalom alaikum. Katika Biblia ya lugha ya Kiarabu imeandikwa assalamu alaikum. Hii hapa katika lugha ya Kiswahili imeandikwa amani iwe pamoja nawe. Hili linakuwa ni jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika majina yake, katika sifa zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala 99. Kabla hajafika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ndani ya ulimwengu huu, tayari Gideon mtu wa umma wa Nabii Musa alayhi salatu wasalam amekwisha fikishiwa lile jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Assalam. Maana yake uwe wewe ni mtu uliye na amani, uliyenyenyekea na kutii na kujisalimisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunakwenda wakati wa Nabii Suleimani alayhi salatu wasalam, tunauangalia ulikuwaje. Tufunue katika kitabu cha Mithali, Mithali sura ya 3 aya ya 13 mpaka aya ya 17, ukurasa 661. Mithali sura ya 3 aya 13 mpaka aya 17. Aya hiyo inasema, heri mtu yule aonaye hekima, heri mtu yule apataye ufahamu, kwa maana biashara yake ni bora kuliko biashara ya fedha, na faida yake ni nyingi kuliko dhahabu safi. Yeye ana thamani kuliko marijani, wala vyote uvitamanivyo havilingani naye. Ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, heshima na utukufu katika mkono wake wa kushoto. Njia zake ni njia za kupendeza sana, na mapito yake yote ni mapito ya amani. Anakabidhiwa Nabii Suleiman alayhi salatu wasalam lile jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amani, ambalo katika lugha ya Kiarabu ni assalamu, katika lugha ya Kiebrania ni ashalom. Anakabidhiwa Nabii Suleiman alayhi salatu wasalam, anaambiwa kwa maana biashara yake ni bora kuliko biashara ya fedha, na faida yake ni nyingi kuliko dhahabu safi.
Yeye ana thamani kuliko marijani, wala vyote huvitamanivyo avilingani naye. Ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, heshima na utukufu katika mkono wake wa kushoto. Njia zake ni njia za kupendeza sana, na mapito yake yote ni mapito ya amani. Na ndiyo maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema mtu kuwa yeye ni Muislamu kwake ni bora zaidi kuliko kupewa dunia yote hii na vyote vilivyomo ndani yake, alafu akawa yeye si Muislamu. Basi yule ambaye kuwa yeye ni Muislamu tu kwake yeye ni bora zaidi kuliko kupewa dunia yote na vyote vilivyomo ndani yake. Huu ni wakati wa Nabii Suleimani alayhi salatu wasalam. Hivyo ndivyo ulivyokuwa. Tunakwenda katika wakati wa Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam. Katika Qur'ani sura ya 51 surati Dhariyati aya ya 24 mpaka aya ya 25. Aya hiyo inasema, hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim al-mukramin idh dakhalu alayhi faqalu salama qala salamun qaumun munkarun. Sadaqa Allahu al-azim. Je, imekufikia habari ya wageni waheshimiwao wa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, walipoingia nyumbani kwake wakasema salam, maana yake amani katika lugha ya Kiswahili. Katika lugha ya Kiebrania ni ashalom. Na Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam akajibu salam, bimaana amani katika lugha ya Kiswahili. Katika lugha ya Kiebrania ni ashalom. Anafikishiwa jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala 99. Hivi ndivyo ilivyokuwa kwa manabii wote na mitume wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunakwenda katika wakati wa Nabii Daudi alayhi salatu wasalam. Tunakwenda kuuangalia wakati wake ulikuwaje. Katika Zaburi sura ya 129 aya ya 8. Zaburi sura ya 129 aya ya 8, ukurasa 647. Aya hiyo inasema, wala hawasemi kwa wapitao, amani ya Bwana ikae nanyi, twabariki kwa jina la Bwana. Maneno haya anayasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia ulimi wa Nabii Daudi alayhi salatu wasalam, akiwalaumu watu wa umma wake vile anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba wao watamke, waseme amani ya Bwana ikae nanyi. Jina hili amani katika Biblia ya lugha ya Kiarabu imeandikwa assalamu alaikum. Katika Biblia ya lugha ya Kiebrania imeandikwa ashalom alaikum. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu. Maana yake muwe nyinyi maana yake muwe nyinyi watu wa Nabii Daudi alayhi salatu wassalam ni watu mlionyenyekea na kutii na kujisalimisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanakabidhiwa lile jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Ashalom kwa Kiebrania, kwa Kiarabu Assalam, kwa Kiswahili amani. Tunakwenda katika wakati wa Mama Mariam, mama yake Nabii Isa alayhi salatu wasalam. Tunauangalia na yeye wakati wake ulikuwaje. Katika Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 26 mpaka aya ya 30, ukurasa 1011. Angalizo, mimi ninasoma Union Version ya mwaka 1952 ndio ninayosoma mimi. Katika Luka sura ya kwanza aya 26 mpaka aya ya 30, ukurasa 1011. Aya hiyo inasema, mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka katika mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira Aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Maneno haya ukienda ukiangalia katika Biblia ya lugha ya Kiebrania yanaonesha ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomtuma na Sayyidina Jibrilu alayhi salatu wasalam aende kwa Mama Mariam katika mji wa Galilaya jina lake Nazareti. Alipofika akaingia nyumbani kwake. Alipofika tu malaika Jibrilu alitamka akamwambia Mama Mariam, ashalom alaikum. Katika lugha ya Kiarabu imeandikwa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika lugha ya Kiswahili, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako na rehma zake na baraka zake. Huyu ni Mama Mariam. Malaika Jibrilu anatumwa, anakwenda kwake. Malaika Jibrilu anatamka lile jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamwambia Mama Mariam, mama yake Nabii Isa alayhi salatu wasalam. Aya hiyo inaendelea inasema, naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni mwake, salamu hii ni salamu ya namna gani? Ni kwa sababu pale pale lilipotamkwa lile jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaambiwa Mama Mariam na Sayyidina Jibrilu alayhi salatu wasalam, pale pale Mama Mariam alihamili, akabeba ujauzito wa Nabii Isa alayhi salatu wasalam ndani ya tumbo lake. Ujauzito wa Nabii Isa alayhi salatu wasalam ulipatikana ndani ya tumbo la mama yake kwa kutamkwa jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Assalam katika lugha ya Kiarabu, katika lugha ya Kiebrania Ashalom, Kiswahili amani, kunyenyekea, kutii na kujisalimisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala likiambatanishwa na ile amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kun fayakun, kuwa na inakuwa. Hapo hapo Mama Mariam akabeba ujauzito wa Nabii Isa alayhi salatu wasalam katika tumbo lake. Kwa hiyo ni lazima watu waelewe ya kwamba mwili wa Nabii Isa alayhi salatu wasalam ulifanyika ndani ya tumbo la mama yake kwa kutamkwa jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Assalam, Ashalom, Kiswahili amani. Maana yake iwe wewe Mariam ni mtu uliyekuwa na amani, uliyenyenyekea na kutii na kujisalimisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni wakati wake Mama Mariam ulikuwa hivyo, na ndiyo maana Qur'ani katika sura ya 19 Suratul Maryam aya ya 30 mpaka aya ya 33, Qur'ani inasema qala inni abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya dhalika Isa ibn Maryam qawla al-haqqi alladhi fihi yamtarun. Sadaqa Allahu al-azim. Qur'ani inasema ya kwamba alipozaliwa Nabii Isa alayhi salatu wasalam, katika muujiza wake uliokuwa mkubwa, alisema akiwa mtoto mchanga, akasema hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amenipa mimi kitabu na amenifanya mimi kuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na amenifanya mimi kuwa ni mwenye kubarikiwa popote nitapokuwa, na amenihusia mimi nisimamishe sala, wa ausani bisalati wazakati, na amenihusia mimi nisimamishe swala na nitoe zaka maadamu mimi niko hai, wa barran biwalidati, na nimfanyie wema mama yangu.
Walam yaj'alni jabbaran shaqiya, na wala hakunifanya mimi kuwa ni muovu na mwenye shingo iliyokuwa ngumu. Jabbaran shaqiya. Wassalamu alayya yawma wulidtu, amani ipo katika siku niliyozaliwa mimi na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai. Amelitaja lile jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba amani, Qur'ani inatuambia hivyo, ile siku aliyozaliwa ndilo jina lililofanya mwili wake ndani ya tumbo la mama yake. Malaika Jibrilu alipokuja kwake Mama Mariam, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yake, Malaika Jibrilu alitamka akamwambia Mama Mariam, salam, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Katika lugha ya Kiarabu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika lugha ya Kiebrania, ashalom alaikum, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako. Ni jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala 99. Huu ndio wakati wa Mama Mariam ulikuwa hivyo. Sasa tunakwenda katika wakati wa Nabii Isa mwenyewe alayhi salatu wasalam. Tunakwenda kuuangalia wakati wake ulikuwaje. Katika Injili ya Yohana, katika Yohana sura ya 20 aya ya 19 mpaka aya ya 20, ukurasa 1070. Aya hiyo inasema, ikawa jioni mwanzoni mwa juma, pale wanafunzi wake walipokuwepo ndani, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu. Akaingia pale ndani walimokuwemo wanafunzi wake ambao milango wamefunga kwa kuwaogopa Wayahudi kutokana na uadui wao. Alipoingia akawaambia, amani iwe kwenu. Katika lugha ya Kiarabu maneno haya katika Injili ya lugha ya Kiarabu yameandikwa assalamu alaikum. Katika Injili ya lugha ya Kiebrania imeandikwa ashalom alaikum. Ndilo neno alilolitamka Nabii Isa alayhi salatu wasalam kuwaambia wanafunzi wake. Katika lugha ya Kiswahili, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu. Hili ni jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala 99 anawafikishia wanafunzi wake. Maana yake muwe nyinyi ni watu mlio na amani, mlionyenyekea na kutii na kujisalimisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika Yohana sura ya 20 aya ya 21 ukurasa huo huo 1070, aya hiyo inasema basi Yesu akawaambia tena. Nini maana ya neno tena? Neno tena maana yake itakuwa hiyo ni mara ya pili au ya tatu au ya nne, lakini alikwisha waambia. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Analitamka lile jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ashalom alaikum, assalam alaikum. Kiswahili, amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwenu. Maana yake muwe nyinyi ni watu mlio na amani, mlionyenyekea na kutii na kujisalimisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika Yohana hiyo hiyo sura ya 20, sasa ni aya ya 26, ukurasa huo huo 1070, aya hiyo inasema, basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwa mondani tena, na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu akasimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu.
Analitamka lile lile jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala 99. Katika lugha ya Kiebrania Ashalom, katika lugha ya Kiarabu Assalam, Kiswahili amani, kunyenyekea, kutii na kujisalimisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili linakuwa ni jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala 99 anawafikishia wanafunzi wake. Akaja akawaambia katika Injili ya Luka sura ya 24 aya ya 36 ukurasa 1044. Aya hiyo inasema, basi na walipokuwa katika kusema habari hiyo, yeye mwenyewe akasimama katikati yao akawaambia amani. Akawaambia amani iwe kwenu. Analitamka lile jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Ashalom alaikum, assalamu alaikum, Kiswahili amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu. Maana yake muwe nyinyi ni watu mlio na amani, mlionyenyekea na kutii na kujisalimisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akawapa maagizo wanafunzi wake katika Injili ya Luka sura ya 10 aya ya 4 mpaka aya ya 6 ukurasa 1025. Akawaambia, na nyumba yoyote mtakayoingia, semeni kwanza kuiambia nyumba hiyo, amani iwepo nyumbani humu, na akiwamo humo mwana wa amani, amani yenu itawakalia; la hayumo, amani yenu itarudi kwenu. Anawaambia wanafunzi wake, nyumba yoyote watakayokwenda, basi kwanza waseme kuwaambia watu wa nyumba hiyo, ashalom alaikum, katika lugha ya Kiebrania, katika lugha ya Kiarabu assalamu alaikum, katika lugha ya Kiswahili amani ya Mwenyezi Mungu iwepo ndani ya nyumba hii, na akiwemo humo mwana wa amani, bimaana akiwepo humo Muislamu, amani yenu itawakalia, la hayumo, amani yenu itarudi kwenu. Maana yake nyinyi na hao watakaokuwepo ndani ya nyumba hiyo, kama wao ni Waislamu wamelipokea lile jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika majina yake, katika sifa zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala 99. Allah assalam, ashalom, Kiswahili amani. Maana yake muwe nyinyi ni watu mlio na amani, mlionyenyekea na kutii na kujisalimisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi amani yenu itawakalia, la hayumo humo, amani yenu itarudi kwenu. Hivi ndivyo ilivyokuwa katika wakati wa Nabii Isa alayhi salatu wasalam. Aliwafikishia watu wa umma wake jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala 99. Tunakwenda katika wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunataka tuuangalie ulikuwaje, alifundisha nini? Je, alileta jambo lililokuwa jipya? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika aliwaambia watu wa umma wake, assalamu alaikum, amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwenu. Kuna tofauti. Maana yake muwe nyinyi ni watu mlio na amani, mlionyenyekea na kutii na kujisalimisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Manabii wote na mitume wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walipokuwa wanaondoka katika dunia baada ya kumaliza kazi ya kulifikisha jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walitoa ripoti kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba kazi tumeikamilisha ya kulifikisha jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, assalamu, katika lugha ya Kiarabu, katika lugha ya Kiebrania ashalom, Kiswahili amani. Nabii Musa alayhi salatu wasalam Aliagana na watu wake katika mlima Horebu, akatoa hotuba yake ya mwisho pale, akaagana na watu wa umma wake. Nabii Isa alayhi salatu wasalamu, mwana wa Maryam, baada ya kukamilisha kikamilifu ujumbe wake kulifikisha jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Ashalom, katika lugha ya Kiarabu, Kiebrania, Kiarabu assalam, Kiswahili amani. Na yeye alitoa hotuba yake ya mwisho mbele ya watu wa umma wake, na akatoa ripoti kwa Mola wake ya kwamba kazi ameifikisha kikamilifu ya kulifikisha jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika Injili ya Yohana sura ya 17 aya ya kwanza mpaka aya ya 8 ukurasa 1066. Aya hiyo inasema katika Yohana sura ya 17 aya ya kwanza mpaka aya ya 8 ukurasa 1066. Aya hiyo inasema, maneno haya aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akisema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwanao naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Mimi nimekutukuza duniani hali nimeimaliza ile kazi ulionipa niifanye. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliyokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu. Walikuwa wako ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yametoka kwako, kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao. Wao wakajua ya kwamba, wakasadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Hii ni ripoti ya kazi anaitoa Nabii Isa alayhi salatu wasalam kwa Mola wake baada ya kukamilisha kikamilifu na kufikisha kikamilifu ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia lile jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Ash-Shalom katika lugha ya Kiebrania, katika lugha ya Kiarabu Assalam, Kiswahili amani. Mimi nimekutukuza duniani hali nimeimaliza ile kazi ulionipa niifanye. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliyokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Manabii wote na mitume wote, maana yake muwe nyinyi watu wa Nabii Daudi alayhi salatu wassalam ni watu mlionyenyekea na kutii na kujisalimisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanakabidhiwa lile jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Ash-Shalom kwa Kiebrania, kwa Kiarabu Assalam, kwa Kiswahili amani. Tunakwenda katika wakati wa Mama Mariam, mama yake Nabii Isa alayhi salatu wasalam. Tunauangalia na yeye wakati wake ulikuwaje. Katika Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 26 mpaka aya ya 30 ukurasa 1011. Angalizo, mimi ninasoma Union Version ya mwaka 1952 ndio ninayosoma mimi. Katika Luka sura ya kwanza aya 26 mpaka aya ya 30 ukurasa 1011. Aya hiyo inasema, mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka katika mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Maneno haya ukienda ukiangalia katika Biblia ya lugha ya Kiebrania yanaonesha ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Alipomtuma na Sayyidina Jibrilu alayhi salatu wasalam aende kwa Mama Maryam katika mji wa Galilaya, jina lake Nazareti. Alipofika akaingia nyumbani kwake. Alipofika tu malaika Jibrilu alitamka akamwambia Mama Maryam, ashalom alaikum. Katika lugha ya Kiarabu imeandikwa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika lugha ya Kiswahili, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako na rehma zake na baraka zake. Huyu ni Mama Maryam. Malaika Jibrilu anatumwa, anakwenda kwake. Malaika Jibrilu anatamka lile jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamwambia Mama Maryam, mama yake Nabii Isa alayhi salatu wasalam. Aya hiyo inaendelea inasema, naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni mwake, salamu hii ni salamu ya namna gani? Ni kwa sababu pale pale lilipotamkwa lile jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaambiwa Mama Maryam na Sayyidina Jibril alayhi salatu wasalam, pale pale Mama Maryam alihamili, akabeba ujauzito wa Nabii Isa alayhi salatu wasalam ndani ya tumbo lake. Ujauzito wa Nabii Isa alayhi salatu wasalam ulipatikana ndani ya tumbo la mama yake kwa kutamkwa jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Assalam katika lugha ya Kiarabu, katika lugha ya Kiebrania Ashalom, Kiswahili amani, kunyenyekea, kutii na kujisalimisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala likiambatanishwa na ile amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kun fayakun, kuwa na inakuwa. Hapo hapo Mama Maryam akabeba ujauzito wa Nabii Isa alayhi salatu wasalam katika tumbo lake. Kwa hiyo ni lazima watu waelewe ya kwamba mwili wa Nabii Isa alayhi salatu wasalam ulifanyika ndani ya tumbo la mama yake kwa kutamkwa jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Assalam, Ashalom, Kiswahili amani. Maana yake iwe wewe Maryam ni mtu uliyekuwa na amani, uliyenyenyekea na kutii na kujisalimisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni wakati wake Mama Maryam ulikuwa hivyo, na ndiyo maana Qur'ani katika sura ya 19 Suratul Maryam aya ya 30 mpaka aya ya 33, Qur'ani inasema qala inni abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya dhalika Isa ibn Maryam qawla al-haqqi alladhi fihi yamtarun. Sadaqa Allahu al-azim. Qur'ani inasema ya kwamba alipozaliwa Nabii Isa alayhi salatu wasalam, katika muujiza wake uliokuwa mkubwa, alisema akiwa mtoto mchanga, akasema hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amenipa mimi kitabu na amenifanya mimi kuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na amenifanya mimi kuwa ni mwenye kubarikiwa popote nitapokuwa, na amenihusia mimi nisimamishe sala, wa ausani bisalati wazakati, na amenihusia mimi nisimamishe swala na nitoe zaka maadamu mimi niko hai, wa barran biwalidati, na nimfanyie wema mama yangu, walam yaj'alni jabbaran shaqiya, na wala hakunifanya mimi kuwa ni muovu na mwenye shingo iliyokuwa ngumu. Jabbaran shaqiya. Wassalamu alayya yawma wulidtu, amani ipo katika siku niliyozaliwa mimi na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai. Amelitaja lile jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba amani, Qur'ani inatuambia hivyo, ile siku aliyozaliwa ndilo jina lililofanya mwili wake ndani ya tumbo la mama yake Malaika Jibrilu alipokuja kwake Mama Mariam, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yake, Malaika Jibrilu alitamka akamwambia Mama Mariam, salam, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Katika lugha ya Kiarabu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika lugha ya Kiebrania, ashalom alaikum, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako. Ni jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala 99. Huu ndiyo wakati wa Mama Mariam ulikuwa hivyo. Sasa tunakwenda katika wakati wa Nabii Isa mwenyewe alayhi salatu wasalam. Tunakwenda kuuangalia wakati wake ulikuwaje. Katika Injili ya Yohana, katika Yohana sura ya 20 aya ya 19 mpaka aya ya 20, ukurasa 1070. Aya hiyo inasema, ikawa jioni mwanzoni mwa juma, pale wanafunzi wake walipokuwepo ndani, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu. Akaingia pale ndani walimokuwemo wanafunzi wake ambao milango wamefunga kwa kuwaogopa Wayahudi kutokana na uadui wao. Alipoingia akawaambia, amani iwe kwenu. Katika lugha ya Kiarabu maneno haya katika Injili ya lugha ya Kiarabu yameandikwa assalamu alaikum. Katika Injili ya lugha ya Kiebrania imeandikwa ashalom alaikum. Ndilo neno alilolitamka Nabii Isa alayhi salatu wasalam kuwaambia wanafunzi wake. Katika lugha ya Kiswahili, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu. Hili ni jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala 99 anawafikishia wanafunzi wake. Maana yake muwe nyinyi ni watu mlio na amani, mlionyenyekea na kutii na kujisalimisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika Yohana sura ya 20 aya ya 21 ukurasa huo huo 1070, aya hiyo inasema basi Yesu akawaambia tena. Nini maana ya neno tena? Neno tena maana yake itakuwa hiyo ni mara ya pili au ya tatu au ya nne, lakini alikwisha waambia. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Analitamka lile jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ashalom alaikum, assalam alaikum. Kiswahili, amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwenu. Maana yake muwe nyinyi ni watu mlio na amani, mlionyenyekea na kutii na kujisalimisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika Yohana hiyo hiyo sura ya 20, sasa ni aya ya 26, ukurasa huo huo 1070. Aya hiyo inasema, basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwa mondani tena na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu akasimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu. Analitamka lile lile jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala 99. Katika lugha ya Kiebrania ashalom, katika lugha ya Kiarabu assalam, Kiswahili amani, kunyenyekea, kutii na kujisalimisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili linakuwa ni jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala 99.
Anawafikishia wanafunzi wake. Akaja akawaambia katika Injili ya Luka sura ya 24 aya ya 36 ukurasa 1044. Aya hiyo inasema, basi na walipokuwa katika kusema habari hiyo, yeye mwenyewe akasimama katikati yao akawaambia amani. Akawaambia amani iwe kwenu. Analitamka lile jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Ashalom alaikum, assalamu alaikum, Kiswahili amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu. Maana yake muwe nyinyi ni watu mlio na amani, mlionyenyekea na kutii na kujisalimisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akawapa maagizo wanafunzi wake katika Injili ya Luka sura ya 10 aya ya 4 mpaka aya ya 6 ukurasa 1025. Akawaambia, na nyumba yoyote mtakayoingia, semeni kwanza kuiambia nyumba hiyo, amani iwepo nyumbani humu, na akiwamo humo mwana wa amani, amani yenu itawakalia; la hayumo, amani yenu itarudi kwenu. Anawaambia wanafunzi wake, nyumba yoyote watakayokwenda, basi kwanza waseme kuwaambia watu wa nyumba hiyo, ashalom alaikum, katika lugha ya Kiebrania, katika lugha ya Kiarabu assalamu alaikum, katika lugha ya Kiswahili amani ya Mwenyezi Mungu iwepo ndani ya nyumba hii, na akiwemo humo mwana wa amani, bimaana akiwepo humo Muislamu, amani yenu itawakalia, la hayumo, amani yenu itarudi kwenu. Maana yake nyinyi na hao watakaokuwepo ndani ya nyumba hiyo, kama wao ni Waislamu, wamelipokea lile jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika majina yake, katika sifa zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala 99. Allah assalam, ashalom, Kiswahili amani. Maana yake muwe nyinyi ni watu mlio na amani, mlionyenyekea na kutii na kujisalimisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi amani yenu itawakalia, la hayumo humo, amani yenu itarudi kwenu. Hivi ndivyo ilivyokuwa katika wakati wa Nabii Isa alayhi salatu wasalam. Aliwafikishia watu wa umma wake jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala 99. Tunakwenda katika wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunataka tuuangalie ulikuwaje, alifundisha nini? Je, alileta jambo lililokuwa jipya? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika aliwaambia watu wa umma wake, assalamu alaikum, amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwenu. Kuna tofauti. Maana yake muwe nyinyi ni watu mlio na amani, mlionyenyekea na kutii na kujisalimisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Manabii wote na mitume wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walipokuwa wanaondoka katika dunia baada ya kumaliza kazi ya kulifikisha jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walitoa ripoti kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba kazi tumeikamilisha ya kulifikisha jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, assalamu katika lugha ya Kiarabu, katika lugha ya Kiebrania ashalom, Kiswahili amani. Nabii Musa alayhi salatu wasalam aliagana na watu wake katika mlima Horebu, akatoa hotuba yake ya mwisho pale, akaagana na watu wa umma wake. Nabii Isa alayhi salatu wasalamu, mwana wa Maryam, baada ya kukamilisha kikamilifu ujumbe wake kulifikisha jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Ashalom katika lugha ya Kiarabu, Kiebrania, Kiarabu assalam, Kiswahili amani. Na yeye alitoa hotuba yake ya mwisho Mbele ya watu wa umma wake, na akatoa ripoti kwa Mola wake ya kwamba kazi ameifikisha kikamilifu, ya kulifikisha jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika Injili ya Yohana sura ya 17 aya ya kwanza mpaka aya ya 8, ukurasa 1066. Aya hiyo inasema katika Yohana sura ya 17 aya ya kwanza mpaka aya ya 8, ukurasa 1066. Aya hiyo inasema, maneno haya aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akisema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwanao naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Mimi nimekutukuza duniani hali nimeimaliza ile kazi ulionipa niifanye. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliyokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu, walikuwa wako ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yametoka kwako, kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao. Wao wakajua ya kwamba, wakasadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Hii ni ripoti ya kazi anaitoa Nabii Isa alayhi salatu wasalam kwa Mola wake baada ya kukamilisha kikamilifu na kufikisha kikamilifu ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia lile jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Ash-Shalom, katika lugha ya Kiebrania, katika lugha ya Kiarabu Assalam, Kiswahili amani. Mimi nimekutukuza duniani hali nimeimaliza ile kazi ulionipa niifanye. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliyokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Manabii wote na mitume wote Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizitenga roho zao, ya kwamba roho hizi ni roho za manabii. Kwa hiyo utukufu waliokuwa nao walikuwa nao hata kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi. Mwenyezi Mungu alikwisha zitenga zile roho ya kwamba hizi ni roho za manabii na mitume. Jina lako wamelishika, neno lako wamelishika. Sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yametoka kwako. Neno hili ni neno gani ambalo alilowapa wao, na yeye anaripoti ya kwamba wamelishika? Na sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yametoka kwako, kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao wakayapokea, wakajua ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Neno hili ni neno gani? Anakuja kufafanua katika Injili ya Yohana, Yohana sura ya 14 aya 25 mpaka aya 27, ukurasa 1064. Aya hiyo inasema Nabii Isa alayhi salatu wasalam, Bwana Yesu alayhi salatu wasalam anasema, hayo ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atamtuma kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Amani nawaachia, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo utoavyo ulimwengu. Amani hii ni amani gani anayowaachia? Amani hii ni lile jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala 99, ambalo ni jina la sita, Ashalom katika lugha ya Kiebrania, katika lugha ya Kiarabu Assalamu, katika lugha ya Kiswahili amani.
Kwamba yeye madhumuni makubwa na shabaha kubwa ya kufika katika mgongo huu wa ardhi, katika sayari yetu hii inayoitwa dunia, ni kufikisha kikamilifu jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika zile sifa zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala 99 kwao Bani Israel, na amekwisha lifikisha hilo, na anatoa ushahidi ya kwamba Mola wangu, kwamba wewe ni shahidi ya kwamba yale ulionipa nimewapa wao, nao wamejua ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndiwe ulionituma. Hii ni ripoti ya kazi. Tunakwenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokamilisha kazi ya kulifikisha lile jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye pia alitoa ripoti. Alikwenda katika viwanja vya Arafa tarehe 9 Dhulhajj mwaka wa 10 Hijiria, akasimama pale akatoa hutuba yake. Mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallama akawaambia masahaba, je, sikufikisha kwenu ujumbe wa Mwenyezi Mungu? Masahaba wakasema, naam ya Rasulullah, umefikisha. Akasema, Mwenyezi Mungu lishuhudie hilo. Akawaambia tena mara ya pili, akawaambia tena mara ya tatu. Malaika Jibrilu alayhi salatu wassalam akamteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Hivi leo tumekukamilishieni dini yenu. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo tumekukamilishieni dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekutimizieni neema zangu. Wa raditu lakum al-islam dina, na nimekuchagulieni kwamba Uislamu ndiyo mfumo wa maisha mnaotakiwa nyinyi muufuate. Analitamka lile jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndilo jina alilolichagua Mwenyezi Mungu, akaliridhia Mwenyezi Mungu katika ule ujumbe wa mwisho na aya ya mwisho kumteremkia Mtume sallallahu alayhi wasallama, anaambiwa na Mola wake, waraditu lakumul islama dina. Huyu ni Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallama. Sasa tunakwenda kwa Bwana Paulo. Paulo na yeye alipokamilisha kazi yake ya kufikisha ujumbe wake, na yeye alitoa ripoti. Ripoti aliyoitoa Paulo aliitoa wapi? Waraka wa Paulo mtume kwa Warumi, katika kitabu chake imeandikwa pale, waraka wa Paulo mtume kwa Warumi, katika Warumi sura ya kwanza aya 7 mpaka aya 8, ukurasa 1107. Aya hiyo inasema, kwa wote walioko Rumi, wapendwao na Mungu, walioitwa kuwa watakatifu, neema na amani iwe kwenu itokayo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwanza namshukuru Mungu wangu katika Yesu Kristo kwa ajili yenu ninyi nyote, kwa kuwa imani yenu inahubiriwa sasa katika dunia mzima. Maneno haya anayasema Bwana Paulo, anawaambia Warumi. Waraka wa Paulo mtume kwa Warumi. Nini maana ya neno waraka? Neno waraka maana yake ni barua. Hii ilikuwa ni barua maalum ambayo ameketi chini baada ya kumaliza kazi aliyotumwa aje kuifanya ya kufikisha kikamilifu ujumbe wa kutoka Rumi. Sasa ndiyo anaketi chini anawaambia Warumi ya kwamba imani yenu imepokelewa na sasa hivi inahubiriwa dunia mzima. Sasa unakuja kukuta ya kwamba kitabu ni kimoja, lakini kitabu hiki kinahubiri imani mbili tofauti. Kitabu hiki kinahubiri imani iliyofundishwa na manabii wote na mitume wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutumia jina la Assalamu. Alafu unakuja kukuta kitabu hiki hiki kinafundisha, kinahubiri, kinasimamia imani ya kutoka Rumi. Sasa katika imani hizi mbili ni imani ipi mnayowafikishia waumini wenu nyinyi viongozi? Kitabu ni kimoja lakini kinahubiri imani mbili tofauti. Sasa hapa ndipo unapoyapata makundi yaliyokuwa mawili.
Makundi yaliyokuwa matatu tofauti. Kundi la kwanza ni lile ambalo Qur'ani imelitaja, ihdina siratal mustaqima siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladhdallina. Qur'ani imesema hivyo. Kuna kundi lile ihdina siratal mustaqima, kundi lililopo katika njia iliyonyooka. Hilo la kwanza, ambalo ndilo kundi ambalo ndani yake wanapatikana wale aliowaneemesha Mwenyezi Mungu miongoni mwa waja wema katika wakati wote, waliowafuata manabii wote na mitume wote wakawaamini na wakayashika yale mafundisho waliyofundisha. Hili ndilo kundi lililopo katika njia iliyonyooka. Kundi la pili ni lile kundi ambalo lipo katika njia ambayo walioghadhibikiwa, ambao waliijua haki wakaiacha kwa makusudi wakaifuata batili. Na kundi la tatu ni lile kundi lililopo katika njia waliopo katika njia iliyopotea. Kwa hiyo mpaka kufikia hapa, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumeonyesha jinsi manabii wote na mitume wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jinsi walivyolifikisha, walivyokabidhiwa jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Assalamu katika lugha ya Kiarabu, katika lugha ya Kiebrania ni Ashalom, Kiswahili amani, kunyenyekea na kutii na kujisalimisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tumewashuhudia manabii wote na mitume wote wakiripoti kwa Mwenyezi Mungu ya kwamba wamelifikisha kikamilifu kwa watu wao lile jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambalo ndilo lililobeba ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapo hapo tunamuona Bwana Paulo, yeye anatoa ripoti, anaitoa ripoti Rumi, anawaambia Warumi ya kwamba imani yenu imekwisha pokelewa na inahubiriwa sasa dunia mzima. Insha Allahu Ta'ala, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika darasa litakalokuja tutaanza kuonyesha jinsi manabii na mitume walivyowasalimisha watu wao mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nambari yangu ya simu ni 0620 74 88 71, 0620 74 88 71. Hii ni Halotel, na nambari ya Tigo ni 0715 50 88 71, 0715 50 88 71. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.